Ikiwa ni Jumamosi nzuri kabisa tarehe 19 mwezi wa 3 2022, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Samia afanya makubwa michezoni, Coastal kumtangaza kocha mpya, Chelsea versus Real Madrid robo finali ligi ya mabingwa Ulaya. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema Yanga KMC hapatoshi leo, Simba yatua Benin, yatamba kuimaliza Aseki ugenini na kutinga robo finali ya michuano ya kombe la shirikisho wakiwa huko ugenini. Gazeti jingine ni gazeti Uhuru wanawake michezo likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yazitambia timu za Asec, RS Berkane na Gendarmerie. Yanga kusherehekea mwaka mmoja wa Rais Samia kipekee. Shilole na Monalisa wamkumbuka JPM. Habari nyingine nasema Robi apania makubwa, kocha Chelsea atamba. Na habari nyingine nasema Serengeti Girls waandaliwa kisaikolojia. Gazeti jingine katika kurasa za mbele gazeti jingine kwa siku ya leo ni gazeti Raia Mwema likipambwa na habari kubwa inayosema nyota Yanga kuikosa KMC. Huyu ni Saido pamoja na Khalid Aucho. Brittney Griner asema mchezaji wa mpira wa kikapu Marekani aliyetoweka Urusi. Na habari nyingine nasema miaka kweli inakwenda kasi, Barcelona yamnyatia Rashford. Na habari nyingine nasema RC afuta mpango wa Songwe kumiliki timu. Ulikuwa ni mpango wa David Kafulila, fedha zake kupangiwa matumizi mengine. Gazeti wa Machinga Sport linapambwa na habari kubwa inayosema kamati ya leseni TFF yatembelea Yanga Sports Club. Burudani ya weekend ipo kwenye La Liga, nyasi zitaumia. Simba ya waingiza chaka Asec Mimosas. Diamond si mgeni wa sheria za kanuni za Basata. Na gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club ya wasili Cotonou huko Benini. Diamond si mgeni sheria na kanuni za Basata. Hii ni habari iliyopo katika gazeti jingine ambalo ni gazeti la Jamvi la Habari. Na habari nyingine nasema nani wa kumnyamazisha mwenzake leo? Ni baada ya KMC kutamba kuifunga Young Africans. Simba Sports Club yaishusha Al Ahly Africa. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga KMC mechi ya hela. Kinamna gani? Basi nunua gazeti lako uliweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema ligi ya mabingwa Ulaya robo fainali Jumatano Aprili 6, muda ni saa 4 kamili usiku jijini London, uwanja ni Stamford Bridge ambao unachukua mashabiki 41,837. Habari nyingine nasema Dokumwembe na mpapaso wa Bwire ndani. Morrison apewa kazi moja Benini, waanza na tizi la kibabe, mambo ya noga. Kombe la FA leo Jumamosi, Middlesbrough versus Chelsea, muda saa 2:15 usiku. Robo finali Champions League draw iliyofanyika Uswizi jana Ijumaa, Benfica kuivaa Liverpool, Villarreal kuvana na Bayern Munich, Man City kuvana na Atletico Madrid, na mabingwa waliopita ni Chelsea mwaka 2021, Bayern Munich 2020.
Premier League, Aston Villa versus Arsenal saa 9:30 alasiri. Tottenham versus West Ham saa 1:30 usiku. Hiyo ni Premier League huko nchini Uingereza. Wakati kesho Simba Sports Club nao wakishuka dimbani dhidi ya ASEC Mimosas huko Benin kuanzia mishale saa 1 kamili usiku. Gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga wambeba Msuva. Vigogo waingilia kesi yake FIFA baada ya kushindana na Waarabu. Na leo ikiwa ni Yanga versus KMC saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mayele awaita Yanga kushangilia mabao. Pablo atega mtego mzito kuwamaliza wa Ivory Coast. Waarabu wa Niger wampa jeuri. Wakienda Benin, Chama aachiwa mzito na Pablo Simba. Mashine ya Orlando ya mchomoa Morocco Yanga. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 19 mwezi wa 3 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumamosi njema.